Tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia. Sijui utajibu nini siku ya Kiyama. Lupe, kuna watu wanayatumia madaraka vibaya kwa kuwanyanyasa wengine, wakiamini wao bora bora. Kuna watu wanazitumia mali zao vibaya kwa kushurutisha wengine, wakijiona wao bora bora. Mapenzi nayo yanabadilisha watu. Nguvu ya mapenzi usitanie, usitanie. Tamaa nayo inaangamiza watu. Mateso ya PAFYUMU usiyapimie, usiyapimie. Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume, yeah. Perfume inaua kwa mateso, perfume tunawahurumia. Perfume, perfume, oh perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Ooh, yeah. Inaua kwa mateso, watu nawahurumia.
Ndo shida bibi, mimi nikawa nimekaa kule nikasema kwamba muda huu ndo nimepata nafasi kidogo, nikasema kwamba nikaongee na bibi yangu, ndo nimekuja bibi kukusikiliza.
Asante mjukuu wangu Isaya, umekuja. Nifikiri nao umeongozana na wenzako kwenda mashambani huko, maana walikuwa na pilika pilika, naona wanapita wanaenda mashambani huko.
Hapana, mimi sikuenda kwa sababu nikasema nipate muda wa kuja kuzungumza na wewe, kwa sababu kipindi wao wameenda kule, mi naona tunaweza tukapata muda wa kuongea kirefu zaidi. Nimekuja kukusikia bibi.
Ninashukuru sana mjukuu wangu Isaya. Katika vijana wote hapa kijijini nimeona wewe ni kijana mzuri sana, mwenye tabia nzuri, msikivu. Hata mjukuu wangu Lupe hawezi kukufikia wewe kwa adabu ulionayo. Unamwona huyu mjukuu wangu Lupe ni mjukuu wangu wa pekee ambaye mwanangu aliniachia tangu mdogo, na baba yake alifariki tangu muda. Mama yake sijawahi kumwona tangu Lupe azaliwe. Hata hivyo, Lupe ni mjukuu wangu wa pekee anayenipa faraja kwangu, ila nachoshindwa kumpenda, amekuwa ni kijana ambaye hanielewi, ni kijana yani mwenye tabia za ajabu, umekuwa ni muiba kwangu. Sijui tabia hizi amezipata wapi, sijui ni za kurithi, sijui vipi. Ila kwa vile wewe nimekuona ni kijana ambaye una adabu na utii, nimeona niweze kukupatia hazina ambayo nilionayo, ninayoitunza katika maisha yangu. Hazina hii ni hazina ya ukoo wa kwetu ambayo ilikuwa haitakiwi kuiweka katika ukoo mwingine.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume, yeah.
Baba,
Niambie mwanangu Tambo.
mimi nipo tayari huku.
Aha. Sawa, na mwenyewe naye nilikuwa najiandaa andaa hapo. Umefanya vizuri sana kujiandaa mapema ili tuwahi kufika huko. Eh. Hey. Vipi tena?
Za saizi jamani.
Safi.
Salama.
Shikamoo baba.
Ah, basi wenyewe naye tunawahi hapa, tunataka twende mara moja huko.
Mimi nilikuwa naomba ukae chini tuzungumze mara moja.
Kulikoni tena? Mhm. Wahi.
Ba, kaa chini unatunyonya damu.
Si unipishe mimi nikae hapa au ukae chini.
Ha? Kaa chini.
Na nyinyi mlivyofuatana basi mmekuwa kama mabinamu.
Mimi kakake.
Baba, hivi unajua kwamba kuna tetesi zinaendelea hapa kijijini? Sasa kama hujui, ndio maana mimi nikatoka hapa asubuhi nikaelekea kule Shimoni.
Ndio.
Kuna tetesi ambazo inaonekanika hapa watu wameondoka wameenda kulima. Kuna shamba wameenda kulima. Na inaonekana kuna mtu amekuja hapa kijijini bila taarifa. Ameajiri vijana ndio wameelekea huko. Wewe baba unalijua hilo?
Hapana. Tambo hii ipoje hii?
Alafu baba, kinachonishangaza, yaani hao vijana wametoa wapi ujasiri wa kuacha kazi yako kwenda huko? Na kama kuna mtu kaingia, ina maana unakosaje taarifa?
Anatakiwa tu.
Kwani Ngatanila yuko wapi?
Ngatanila baba si ulimwagiza wewe jana ampeleke Mama Laimu.
Mimi Ngatanila nilimwambia akishamfikisha kule kwa Mama Laimu atafute vijana hawa wawili wamlinde yule mama mpaka asubuhi anapokwenda kutumikia adhabu yake huko shambani. Sijamwambia akashughuliki yeye.
Mjukuu wangu. Sasa kulingana na hali ya mjukuu wangu Rupe, nimeona wewe unafaa kupewa hazina hii. Hazina hii ambayo ni hazina ya kitabu hiki unachokiona hapa.
Asa bibi, hiki si kitabu tu ambacho hata Rupe anaweza kukitunza. Hata kama iwe aje ndo ashinde kutunza hata kitabu kweli bibi.
Kwanza kitabu hiki unachokiona hapa, kitabu hiki kinaweza kikakufanya ukawa tajiri, ukawa mganga, ukawa mchawi. Maana kitabu hiki ni kitabu cha mambo ya giza.
Kwa hiyo baba, tunafanyaje?
Nilikuwa nafikiria sana niende nikaifanye kazi hii mimi mwenyewe kwa kumsimamia Mama Laimu. Sasa nimepata wazo jipya. Nyinyi mwende, wewe na dadako mwende mkamtafute Ngatanila. Sawa?
Sawa baba. Sawa baba.
Haya, sawa.
Kama hiki kitabu ni cha ukoo wenu, mimi sio ukoo wenu. Unaonaje ukampa kijana wako Rupe, kwa sababu ile ndo damu yenu?
Rupe ni rafiki yako, na wewe unamuelewa, tabia yake unaielewa. Naweza nikampa Rupe kitabu hiki akataka utajiri, na utajiri uliomo humu ni wa kuua ndugu, ni wa makafara, na anaweza akamaliza ndugu zake kwa kutaka utajiri. Kwa hiyo kumpa kitabu hiki ni hatari.
Basi bibi, nikwambie kwamba haina shida, mimi nitakitunza hiki kitabu na nakuhakikishia kwamba hakuna mtu ambaye atachukua.
Isaya, nashukuru kitabu hiki, naomba ukakitunze, usikichome moto, yaani usikubali mtu yeyote akichukue, yaani kinaweza kikaleta hata madhara kwenye jamii.
Haina shida bibi, nimekuelewa kwa makini zaidi na nakuhakikishia kwamba kitakuwa sehemu salama hiki kitabu, hamna mtu atakayekichukua.
Nitashukuru sana Isaya,
Na mimi niseme asante bibi, mi naenda.
asante.
Haya bibi.
Habari yako?
Salama.
Umeona Ngatanila?
Kwa leo sijabahatika kumuona Ngatanila kwenye macho yangu.
Nimetoka shimoni asubuhi, sijamuona hata mtu mmoja akienda kufanya kazi kule. Kwa maana hiyo leo hamjaenda kufanya kazi, sio? Alafu huko nyuma umeficha nini?
Isaya, nashukuru kitabu hiki, naomba ukakitunze, usikichome moto. Yaani usikubali mtu yeyote akichukue. Yaani kinaweza kikaleta hata madhara kwenye jamii.
Haina shida, nimekuelewa kwa makini zaidi na nakuhakikishia kwamba kitakuwa sehemu salama hiki kitabu, hamna mtu atakayekichukua.
Sijaficha kitu mimi.
Toa tuone.
Hakuna nilichoficha.
Toa hiko ulichokificha huko nikione.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume.